Wakubwa zangu shikamoni. Ni kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu nakutana na stage ambayo sikuwahi kufikiria naweza nikakutana nayo. Na imani siwezi kuwa na neno zuri zaidi ya kusema asante. Ni ukweli kwamba kuwa mshindi wa BSS sio kitu cha kawaida. Lakini kitu ambacho naweza nikasema kwamba ni historia nzuri sana kwenye maisha yangu. Sikuwahi kutegemea kama itakuja kutokea hivyo. Nita connect na watu, nitakuja kuwa mtu maarufu nayefahamika hivyo. Nikiwa hasa nimefikia level nzuri ya elimu yangu. Sikuwahi kuamini. Nashukuru sana uongozi mzima wa Benchmark. Nashukuru sana uongozi mzima wa Star Times. Nashukuru sana uongozi mzima wa CRDB kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea. Ujue sisi tukitoka baada ya kutoka kwenye mashindano ukiwa mshindi unakutana na comment nyingi sana za watu. Kwamba yani hapo wewe ndio shindano limeisha hapo na wewe ndio ushapotea. Yeah, yani kile kuaminishwa kirahisi hivi, lakini I was never excited kwamba mwisho siku inaweza kaja kutokea matokeo makubwa na miliki account. Sikuwahi imagine, na ni huduma ambayo nimeipata kwa urahisi. Na miliki account yenye hela, na I don't know why but kuna watu kabisa wananiita millionaire. Lakini ni shukrani za kutosha kwa sababu sikutegemea. Tulipata huduma mapema sana. Ni baada ya kufungua account kidogo tu tumekaa, sister taarifa ikaja kwenye simu. Nafikiria kuna bidhaa inaitwa sim banking kutoka CRDB. Muda mwingine hata kutembea unaona ni kutembea na ATM unaona ni mzigo. Kucheck tu kwenye simu nikaona message la mzigo pap milioni 20. Sikuamini. Nikabidi nirudie tena kuangalia, nikapigia simu na wenzangu, au nimeingiziwa mimi tu. Na ikawa kwenye na tena naziona kwenye simu hizo nafungua vizuri simu nikaona kuna sehemu ambayo unaweza ukahamisha pesa kutoka kwenye nani, baada ya kufungua nyota 150 nyota 03, nikaona unaweza ukahamisha pesa kutoka bank kwenda M-Pesa. Ikabidi nitoe kwanza nikatoe sadaka. Kwa hiyo nilichomoa pesa nikatoe sadaka mapema, maana sikutegemea. Niliishi kumuomba Mungu, sikuwahi kuamini kama ningefikia malengo haya. Lakini nawashukuruni sana wote ambao mmekuwa pamoja na mimi, ambao mmenisupport. Kusema ukweli sikutegemea kabisa, hususan mimi kama msanii wa muziki wa hip hop. Sio kitu rahisi. Mimi nashukuru sana, maisha tulioishi BSS ni mazuri. Hamna kitu ambacho naweza nikaficha kwa hilo. Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu Mwalimu Nyerere. Wakati naingia BSS niliamini kwamba itakuwa ngumu sana mimi kuendelea na masomo yangu. Lakini nikajipa imani kwamba I can show talent, also pia naweza nikasoma. Kwa hiyo kitu kizuri kwamba baada ya kufika tu pale nikakutana na mlezi wetu pale akaniambia, bwana umefanikiwa kuingia, kwanza hongera sana, lakini ni muda mzuri pia unaweza ukipata fursa ya kwenda kusoma utakuwa unaenda kusoma. Kwa hiyo nilikuwa nasoma pia kwa njia online, siku nyingine naomba ruhusa, wananiruhusu naenda chuo kusoma. Kwa hiyo nimefanikiwa. Sasa hizi pia watu wanashangaa kwamba tunaingia nafanya nao mitihani, na wakati baada ya hapo walijua kwamba nitaacha chuo. Nakumbuka baada tu ya mashindano mama Madam Rita akaniambia kwamba huwezi ukaacha kusoma. Pesa bwana zikiwa karibu sana zinaweza kukudanganya. Mimi nilikuwa nafikiria sasa hapa nishamaliza kila kitu. Nikasema niende tu nikafanye biashara huko nipotee. Lakini mama akaniita akaniambia, bwana wewe rudi usome. Akaconnect kabisa na chuo chetu, kitu ambacho sikutegemea kabisa. Akaongea na mlezi wangu akaniambia mpaka maendeleo yake hapo chuo naomba niyaone. Nilitoka huku sijakamilisha ada, ila nilipofika pale nikapewa kabisa kitambulisho changu cha nichi. Kwa nilifanyikishiwa mambo kabisa, nikafika pale mimi nikufanya tu mitihani. Nikasema ha, hii inatokeaje? Lakini nimegundua kwamba kama kuna mtu huko ananisikia na ana talent, usione labda watu wanakuignore au wanahisi hauwezi. Inabidi utafute eneo lolote ambalo linaweza likakuonyeshia uwezo wako. Watu wakishatambua kuna heshima yako wamekutunzia, utakuja kuipata siku ukifanikiwa. Na huwezi kufanikiwa bila nidhamu, Huwezi kufanikiwa bila kuwa msikivu, huwezi kufanikiwa bila kumuomba Mungu, huwezi kufanikiwa bila kuwauliza waliotangulia. Sina mengi ya kusema, nachojivunia zaidi ni kuwa familia ya CRDB. Hasa kwa level yangu hii niliyofika saizi, niko mwaka wa 3, na imani nikiwa hapo pia nikipata shida kidogo naingia kuna Boom Advance, naingia pale na napata mkopo. Hizi hela za BSS hizi hizi hela za BSS hizi kwanza zina nini saizi tutatumia kwanza hela za chuo. Kwa hiyo nitajitahidi sana kukopa sana. Nimeona kuna pale kuna option za kukopa, kuna Boom Advance, lakini pia nikimaliza ni mwanafunzi wa ualimu pale na najua naweza nikaenda nikaja nikapata kazi ya ualimu. Kwa hiyo nikiwa kule pia nimeona pale tena kuna salary advance. Kwa hiyo nikikwama pia naingia kukopa, maisha yanaendelea. Nitakopa tu. Nashukuruni sana jamani.
Tupe freestyle kidogo. Kionjo.
Yeah. Kwanza kitu nafurahi muda huu ni kuwa hapa. Namuona Madam Lita hapa, naiona BASATA, nawaona mameneja, nawaona watu safi, naona waandishi wa habari, moyo wangu unakuwa safi. Nafurahi kuona washindi wenzangu, hususani kabisa niko na CRDB yangu. Ina pesa nyingi, sio uongo jamani, msinigande, hizi pesa ni za kwangu. Naweza nikagusa maisha, siwezi nikagusa maisha ya kila mmoja, ila naweza nikasaidia mmoja nikipata hoja, kumsomesha mmoja akafundisha wote, ni jukumu langu kuwasaidia nyote, lakini na imani nikitumia nafasi maisha yatakuwa rahisi bila mwendo kasi, kusikiliza walionitangulia, kufanya kwa nafasi, na kila chance nikipata nitoe shukrani za dhati. Sina cha kusema zaidi ya kushukuru. Naombea heri iwe ni kwa Mwenyezi Mungu. Maisha ya duniani na imani ni mafupi sana. Hizi pesa zinipi kiburi nikaenda nazo kula ujana. Ndio maana nimerudi kanisani nikijua starehe na mwisho, japo nakutana na watu wanaonipinga na wanaoniletea vitisho, lakini siogopi. Huu ni uthibitisho jamani, nimelipwa pesa zangu. Asante.
Wow. Asante, asante sana.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Awali ya yote nina kila sababu. Awali ya yote nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima, lakini pia kibali. Yamkini nisingekuwepo hapa. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa kusema hivyo pia ni wasalimia wakubwa, shikamoni. Vijana mambo, Watanzania pia. Ninafurahi kweli kupata nafasi ya kushukuru Bongo Star Search, lakini pia Watanzania walikesha kwa ajili yangu, wengine kuniombea niwe mshindi wao na ni mshindi wao. Ninashukuru sana. Lakini pia niko hapa pia kushukuru Benchmark kwa ajili ya zawadi walizotupatia. Ilikuwa rahisi kweli, hasa kwangu, kwa sababu nilikuwa nina kile kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo waliniambia, bwana, kwa sababu wewe una kitu kama hiki, itakuwa rahisi, utapata kadi yako leo leo. Kwa hiyo nina kila sababu ya kushukuru, waliturahisishia huduma, ilikuwa rahisi kwangu, na mimi zawadi nimepata, na mimi nimetoa sadaka yangu ya shukurani kwa Mungu kama alivyofanya mshindi wa kwanza. Unajua tumelelewa katika mazingira ya dini, kwa lazima tumkumbuke Mungu. Nina kila sababu pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi, kwa sababu bado sijafika, ninaendelea na safari ya mziki. Watanzania mtaraji kupokea vitu vizuri kutoka kwangu. Nimetoa nyimbo, nadhani leo itakuwa YouTube. Nyimbo yangu inaitwa Dadio. Inaitwa Dadio. Nitaimba kidogo. Kuna majira ambayo tangu mwanzo yalikuwepo, muda unaamua. Kuna vipindi na nyakati yangu yatatimia, nasubiri, Siogope sina hizi dhiki, mbona bado naishi kwa kusudi, japo kufumba kufumbua, naiona dunia, muda unakimbia, fungu langu halijawadia, ni maajabu yanizingira, dunia yanitisha, nishindwe kuvumilia, dunia tetema. Mtaipata kusikiliza ndugu zangu. Inaitwa Dadio, ni nzuri sana. Nina kila sababu ya kuwashukuru Bongo Star Search, lakini pia mama Madam Rita pamoja na uongozi wote kwa ujumla. Safari yangu mimi bado inaendelea, sote safari zinaendelea katika kutafuta maisha. BSS imenitoa mbali kwa kweli. Nakumbuka mimi ni mtu wa kwanza kufika kwenye mashindano tulipokuwa kule Dodoma. Nilifika saa 9 usiku mpaka watu wakashangaa wakasema, ndugu umewahi. Lakini kwa sababu nilikuwa na nia, niliamini katika muziki wangu ninaweza kufika mbali. Lakini Madam Rita ameliona hilo. Nakumbuka mara ya kwanza watu waliniambia, bwana kule BSS hawatakagi muziki wa gospel. Lakini nilipofika mara ya kwanza Madam akanisikiliza akasema una mambo mwingine. Nikajaribu kufanya, akaona kipaji changu. Mama, ninashukuru. May God bless you kabisa. Lakini pia Watanzania ninawashukuru kwa kuona kipaji changu kunipigia kura. Ninapenda pia kushukuru serikali, wamenipatia cheti. Nilikuwa nafanya kazi zangu lakini zilikuwa hazifahamiki, nilikuwa ni mtu wa chini, lakini leo hii serikali inanitambua, imenipa na cheti, ninafahamika. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nikipita vijijini watu wananijua kupitia Star Times. Kwa kweli na kila sababu ya kumshukuru Mungu pia. Sikuwahi kuwa na account, leo na mimi nina account. Hata nikipita mahali wakiona na heshima kidogo, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu awabariki sana zaidi na zaidi vijana wenzangu. Wewe unaohisi una kipaji, onyesha kipaji chako Bongo Star Search. Kuna mambo mengi mazuri wanafundisha hasa kuhusiana na ukimwi. Mimi nimeoa lakini sikuona shida kuja kushiriki kwa sababu kuna maisha tunatafuta. Unaweza ukawa mahali uliko ukasema sitaweza. Hebu jaribu pale, Mungu atakusaidia ukuwe na imani. Kwa Mungu awabariki wote, ninawapenda na tuipokee Bongo Star Search ya msimu mpya. Asanteni ndugu zangu.
Wasalimia wote. Kwa ufupi tu labda ni ameshaongea sana Yusufu. Tusiposhukuru tutakuwa na sisi hatuna fadhila. Yaani shukrani ndio jambo la kwanza. Benchmark kwa Tanzania, CRDB na watu wote walioko nyumbani wanaotusupport kwa kura. Mimi nipende pia kushukuru sana hilo, sababu hata mimi leo naonekana, na ilikuwa ni safari ngumu sana kimuziki nini, lakini leo nimeonekana, naongea na watu wakubwa ambao nilikuwa nawaona kwenye TV tu. Leo ATM hii hapa naiona ni nzito, yani ni nzito. Nzito, nimelipwa hela zangu, zawadi yangu iko hapa. Kwa hiyo kuna wale marafiki wale leo nitazima simu leo. Samahani sana. Nitazima simu. Kwa hiyo nishukuru sana. Ili jambo la na mimi kwangu ni la historia sana, kwamba kumiliki kwanza hichi kilichopo hapa si kutegemea, na ili sasa jina nilionalo kwa sasa hivi kimziki pia sikutegemea. Kwa hiyo nipende kushukuru sana. Majaji nyinyi ni watu wa tofauti sana, na kiukweli kazi mnaofanya ni ngumu, ni ngumu sana, ni ngumu sana kujaji watu 7,000 hadi kupata washindi, mshindi au washindi watatu ni kazi kubwa. Kwa hiyo tunawapongeza sana, nawapongeza sana wa benchmark nani, wadhamini wetu wote wa Star Times ya pamoja na CRDB Bank. Mimi nishukuru tu kiufupi, asanteni sana.